Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Mie ni wako Lofty Matambo, na kauli nyingi zimetoka kutoka pande tofauti tofauti, haswa pande mbili hasimu. Nazungumzia Jubilee na mrengo wa upinzani NASA. Kwa nini ulinitoa katika chama cha ODM, sasa hivi niko Jubilee, unataka kunitoa? Ni kauli yake naibu rais William Ruto, huku kauli ya Raila Odinga nao ikiwa ni kwamba hizo ni porojo tu na hekaya za Abunuwasi. Sisi tuko imara na mkono wa heri utaendelea kufanya kazi yake, na ndio maana sasa hivi twakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mdahalo wetu leo tutauliza iwapo Rais Uhuru Kenyatta anafaa kusema nini, achukue hatua gani, iwapo wakati sasa azungumze ama aendelee kutulia kuhusiana na uhasama ambao unaibuka na mwanya ambao uko wazi kati ya naibu rais William Ruto na Raila Odinga. Je, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuchukua hatua ipi kwenye malumbano baina ya Ruto na Raila? Sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, hashtag ni leo mashinani. Nitakuwa nazisoma jumbe zako katika mdahalo wetu, lakini kabla hapo wageni wangu studioni washafika. Pale mwisho kabisa ni Rahim Dawood ambaye ni mbunge wa Imenti ya Kati, alafu
North Imenti Kazini.
Imenti Kaskazini kunradhi, alafu kati yake pale huyu ni Mheshimiwa Nimrod Mbai ambaye ni Kitui East, mbunge wa Kitui East. Alafu karibu nami hapa ni mtaalamu mchambuzi wa uongozi na siasa wa New Era Governance, Daktari Charles Monda. Karibuni sana. Na tuanze na kwako Mheshimiwa Rahima. Je, unahisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta amenyamaza sana katika malumbano hayo? Ni wakati sasa azungumze ama afanye nini?
Rais anafaa akae tu nje vile anakaa, angojee tujue hasa lengo ni nini ya kumsumbua deputy president. Shauri ye, unajua siasa ni siasa na itajimaliza yenyewe, so sioni kuna jambo la kuongea hapo.
Ehe. Kwa hivyo siasa ikwende ishi yenyewe.
Itajimaliza yenyewe.
Ehe.
Hapo ni kitu kidogo tu, ni nyuki ndio inachokozwa, lakini nyuki lazima itajibu.
Ehe. Lakini kumbuka kuna asali pale kwenye ule mzinga wa nyuki.
Ndio, lakini hiyo asali ni mwaka wa 2022.
Ehe.
So kwa wakati huu hakuna haja ya kuichokoza ndio ikuume.
Ehe.
Ngojea 2022 ndio tuangalie ni nani atapata hiyo asali.
Aha. Mheshimiwa Mbai, Rais Uhuru Kenyatta afanyeje? Manake tumbo joto nchini.
Unajua historia huanga haidanganyi, kwa sababu ukiangalia Rais Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe ameshaipitia masaibu yale naibu wa rais Ruto anapitia mwaka wa 2001 wakati Tinga aliingia KANU. Sasa hiyo ndio Rais Kenyatta ameambiwa atakuwa rais wa Kenya. Tinga kuingia ikabidi Uhuru Kenyatta abwagwe, KANU ishindwe. Sasa yeye mwenyewe anaelewa na mpaka ile mahesabu ataipiga. Na sasa kwa sasa tunamwangalia, mimi ningesema aongee. Aongee kwa sababu gani? Tumeona Ruto akisimama naye kutoka wakati ule, na Raila tumeona akipiga Kenyatta kutoka enzi zile. Kwa hivyo rafiki ambaye amesimama naye miaka yote, wewe sema saizi sasa unamwacha. Mimi kauli yangu ni ya kwamba rais aongee, tuone.
Aongee asemeje?
Tumeona aseme ya kwamba ni sawa nchi ikuwe pamoja, lakini msimamo wako wa kisiasa ni Ruto 2022. Kwa sababu Ruto yeye mwenyewe amesimama na Kenyatta mpaka Hague. Raila yeye mwenyewe Hague alikuwa upande mwingine anasema Kenyatta weko ndani. Ukiangalia ni 2002 Tinga aliingia na akatoka na nyama kubwa kwa KANU, akatoka na watu wengi kina Saitoti, kina Kalonzo, hao wote.
Katoka na mnofu.
Lakini Ruto akambaki pale akasema atoki, atasimama na ndugu yake. Hata ukiangalia kwa speech ya naibu ya Uhuru Kenyatta akiconcede defeat in 2022, Ruto alikuwa nyuma yake. Huyu ni ndugu yake amemfaa kwa wakati mabaya na mazuri. Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe anaangalia, mimi naweza sema hivyo. Mungu anaangalia Uhuru. Uhuru amesimama, Mungu amesimama na yeye, Ruto amesimama na yeye miaka yote. Kwa hivyo siwezi sema anyamaze. Ni sawa aongee kama baba wa taifa, aseme tukae pamoja ndugu zangu. Lakini pia ikieleweka kwamba niko na ndugu yangu ambaye anataka kiti ya urais 2022 ambaye amesimama na mimi wakati mzuri, wakati mbaya. Na niko na ndugu yangu pia 2022 anataka hii kiti ambaye amenipiga hata ameniombea mabaya mpaka kufungwa Hague wakati nilikuwa chini kabisa.
Naam, naona kweli unapigia debe kwamba ajitokeze rais na akusema kwamba huyu tosha. Nafikiri rais ameamua kujitenga kidogo kivyangu mimi, kwa sababu anasema kuna ajenda nne wala si 2022, lakini utakuja kufafanua zaidi. Mchanganuzi wetu wa masuala ya uongozi Daktari Monda, unaonaje? Asiseme kitu, aseme kitu, na aseme kitu haswa kuhusiana na Ruto kwa ndo 2020, wewe wasemaje?
Kwa maoni yangu, rais asiseme kitu,
Ehe.
sababu sasa hivi ni wanasiasa wanarumbana wao wenyewe. Rais ni rais wa wananchi wote mpaka hawa wanasiasa. Na siasa ambao tunaielewa, tumeiona siku mingi kulingana vile waheshimiwa wametaja. Ningependelea sana kuona rais akizungumzia ajenda nne, sababu ndio kitu muhimu saa hii. Na ningependa pia kukosesha hawa waheshimiwa wawili.
Wakosoe kidogo.
Hii nchi sio lazima ukuwe kiongozi wa upinzani, ukuwe makamu wa rais ndio ukuwe rais. Mwananchi yeyote ana uwezo wa kuwa rais katika nchi hii. Sasa hii vile tunaona kati ya Mheshimiwa Deputy President na Raila Odinga, sio eti ni vita mpya. Wakenya tumezoea hii vitu, tumesikia miaka mingi. Ningependa ku advise kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi mwema, kila Mkenya ambaye amehitimu miaka ana haki ya kuwa rais nchi hii, sio lazima wale ambao tunawajua.
Ehe.
Na ningependa kuwafahamisha hawa wabunge hivi, 2022 si mbali, na mimi sipigi mtu yoyote debate ya kuwe rais ya kuwe nani. Mimi nasimamia uongozi bora katika nchi yangu. Watashangaa vile mambo itaenda, pesa zitatumika, siasa itapigwa.
Ehe.
Saa hii hata petroli hatuwezi. Saa hii mulo ni kazi. Badala ya kuzungumzia mambo haya ambayo yanaathiri wenye kura na kufuata rais vile amesema hizo ajenda nne, watu wameacha hizo. Sasa tunazungumzia mambo tofauti kuhusu 2022, nani atakuwa rais, nani atafanya hivi.
Ehe.
Ningependelea sana kusikia Deputy President is a good man, atengane kabisa na mambo ya kuzungumzia 2022, aunge rais mkono, aingie kwa ajenda zile nne, azunguke nchi vile anafanya, azungumzie mambo ya development vile anafanya.
Shikilia hapo hapo Daktari Monda kidogo tupate kauli ya gavana wa Nandi Stephen Sang ambaye anadai kwamba mrengo wa NASA haukuelezewa vizuri na vilivyo kuhusiana na maana ya handshake, ukipenda mkono wa heri, ndio sababu kuna haya malumbano. Tumsikize.
And we knew that this was a mess, this was a decision that was made between the president, the deputy president, and Raila Odinga and his team. Definitely you are likely to see some bit of opposition. I could say that the president indeed did anticipate that would be some bit of jittery. We had come from a very highly politicized and child political environment. Definitely there were going to be certain challenges here and there. But I think the president rightfully identified that there was going to be challenges. But however, as the leader of our party, as Raila Odinga was, president has been able to manage a number of us. I can tell you for a fact, like personally, I was against this handshake from the word go because we didn't get this thing quite clearly. The deputy president and the president have been able to explain to us. We understood the handshake for what it is. But apparently, I think, Raila Odinga and his team on the other side has not done enough to make his people understand what exactly the handshake was all.
Na mtazamaji, tunarudi.